Sukari ndiyo imepamba karibu magazeti yote ya leo, na nikianza na gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa ikisomeka Papa wa sukari nchini adakwa, akutwa na sukari inayotosha kulisha nchi kwa siku 4. Alipanga kununua yote viwandani auze kidogo kidogo. Mahitaji ni tani 1150 kwa siku, yeye atoa tani 250 tu. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ni kuhusiana na kisa kipya cha mume kumzalisha mkewe na mbunge atuhumu wenziwe kwa kuwa albino. Gazeti la Mzalendo, kama nilivyokudokeza Gabriel, habari kubwa ni hiyo, na hapa ikiwepo katika gazeti hili la Mzalendo habari kubwa kabisa. Lakini habari nyingine ni utumbuaji wa majipu kuhamia CCM. Hiyo ni kauli ya Samia. Deshi watunuku kamisheni maofisa wapya 586. Huyu ni Rais Dr. John Magufuli ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa Dr. huyo Magufuli. Na habari nyingine ni gazeti la Majira, habari kubwa ikisomeka walioficha sukari waanza kudakwa. Na imepambwa na habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Magufuli akikagua gwaride kabla ya kutunuku kamisheni kwa maofisa wapya 586. Mahakama ya Dagashida yazidi kutoa vipigo kwa walimu Simiyu, ni ile ya kimila iliyopigwa marufuku, DC akiri. Polisi Mwanza waua majambazi wawili. Gazeti la Jambo Leo, sifa zangu kwa JPM ni kauli ya JK, rais mstaafu huyo wa awamu ya 4. TAKUKURU ya nasa sukari ya mabilioni. Gazeti la Mtanzania likiandika majipu 3500 mikononi mwa TAKUKURU. DPP tayari yabariki majalada 44. Kimenuka habari ikiandika hapa Mtanzania na ikionyesha picha za baadhi ya tani hizo za sukari. Gazeti la Guardian nalo likiwa na habari hiyo kubwa kuhusiana na masuala ya sukari ikiambatana na picha na habari nyingine ni ikizungumzia kuhusiana na uvuaji wa samaki aina ya kamba. Kutaka kujua basi ni mbinu gani wanatumia kumpata samaki huyo, kamata gazeti la The Guardian. Na gazeti la Daily News nalo habari kubwa ikiwa ni hiyo, lakini habari nyingine mbali na hiyo ya swala la sukari ni ikizungumzia kuhusiana na uwasilishaji basi wa ripoti kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Lete Raha, Simba ya kolea kwa streka Yanga, lakini Yanga gusa urushwe, ndivyo wanavyoandika Lete Raha. Gazeti la Spoti lenyewe linasema Yanga Sports Club ndindindi 2-0, Leicester City inogile. Aya, gazeti la Dimba habari kubwa ni Yanga, lakini Mayanja anika usajili Simba. Tuangazie basi kwa haraka kurasa nyingine. Yanga utaipenda tu. Jambo Leo lenye likiwa na habari hizo, lakini Majira lenye linasema Simba uso kwa uso na Mwadui leo. Na gazeti la Mzalendo linasema Yanga raha mustarehe yaizamisha Esperanza 2-0. Patrick Ekeng afia uwanjani. Samatta azidi kuing'arisha KRC Genk. Ndiyo tamati ya dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza.